Barabara kabisa na kupata kwa njia iliyo sawa kabisa kutoka kaunti ya Machakos. Na hapa tuko leo kuangazia tu ni taswira ipi ambao wakaazi wa Machakos wameweza kuwa wakipitia wakati huu mgumu wa kupigana na virusi vya corona. Na katika hii kaunti ya Machakos ni kaunti moja kati ya kaunti ambazo zimeweza kupewa kibali cha kuwapima wale wagonjwa walio na virusi vya COVID-19, ikisemekana kwamba katika kaunti tatu za Ukambani, Machakos, Kitui na Makueni. Katika kaunti ya Kitui tunao wagonjwa 4 wa COVID-19, ilhali hapa katika kaunti ya Machakos na Makueni bado hatujaweza kupata mgonjwa yeyote. Na kwa sasa tutaungana na Daktari Alfred Mutua, gavana wa Machakos, aweze kutueleza labda kutoka ile siku aliyopewa kibali cha labda kufikia sasa wameweza kupata wangapi na labda ni njia zipi wanatumia kufikia sasa kupata wale watu pia wako kule manyumbani. Karibu gavana.
Asante sana, asante sana. Ningependa kusema ya kwamba sisi kama Machakos tumefurahi sana kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tukiuliza ya kwamba tupewe nafasi na ruhusa ya kupima huu ugonjwa wa COVID. Mashini tuko nazo. Unajua Machakos tulianzisha ile inaitwa Machakos Cancer Center. Na wakati unaanzisha Cancer Center lazima ukuwe na pathology lab, lazima ukuwe na lab ambayo ni ya umoja inajulikana katika, imepitishwa kabisa, ile inaitwa ISO certified. Kwa Machakos, kwa sababu ya kuwa na Machakos Cancer Center ambao tunahudumia watu wetu bure bila malipo yoyote, hata ukipatikana na ugonjwa wa milioni 10 tunakutibu bila pesa yoyote, tukakuwa na hiyo. Kwa hivyo tumekuwa na lab inaweza pima magonjwa mengi hata COVID-19. Hivi sasa tangu wiki iliyopita siku chache tumeanza mfumo huo, tayari tumepima watu karibu 100, wamekaribia 100, naendelea kupima. Kiwango chetu cha kupima ni kwamba tunaweza kupima watu 33 kwa saa moja, 33 runs per hour, na tunafanya kazi about, tunaweza kufanya 10 runs in a day kwa sababu ya hizi systems ambazo you need to clean and do all those things. Kwa hivyo tunataka kuegemea, tunaweza kufanya 330 to 500 tests in a day. That will actually relieve the main center of Kemri na tutaweza kupima watu wetu walio hapa.
Labda kufikia sasa katika kaunti ya Machakos ni njia zipi mnatumia kuhakikisha kwamba mweza kupata wale watu wako manyumbani?
Jambo ambalo ni muhimu kwamba sisi Machakos pale tujenga ile inaitwa Field Hospital Machakos level 5. Hapo watu wanakuja wanafanyiwa zile normal testing. Unajisikiaje? Unakohoa, una nini? Ukionekana uko na hizo symptoms ndio unapelekwa to do further test. The tests are quite expensive. Ukiangalia zile mavazi watu wanangua na nini. So we are not in a position right now as a country Kenya kumpima kila mtu. Lakini mtu akijitokeza akuja aseme mimi nataka kupimwa, anapimwa bila wasiwasi wowote. Wale ambao ni patients hawalipishwi kitu. Tutakuwa na cabinet meeting to agree wale ambao wanapimwa kwa sababu ya kazi, tutaka kufanya kwa restaurant, tutaka kwa nini, watalipa ngapi ndio waweze kupata hiyo certificate ya kufanya kwa restaurant, sababu lazima wakuwa wakipimwa maybe every 2 to 3 weeks. Kwa hivyo pesa itaweza kuongezeka kwa idadi ya mtu akiwa amejilipia mwenyewe.
Asante sana. Huyo alikuwa gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua akitupa tu taswira ya hali ilivyo katika kaunti ya Machakos, na sina la ziada ila kurudisha kwako studio.